Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama na asanteni sana kwa support yenu. Na kama siku ya leo ni siku yako ya kwanza kuja hapa, na kukaribisha sana, na katika channel yangu tunafanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Kwa hivyo umekaribishwa sana, na ewe ambayo umekuwa ukinitazama kwa muda mrefu, asanteni sana kwa kusubscribe kwenye channel yangu. Na siku ya leo kuna kitu ambacho ningependa kuambia, na tumekuwa tukiongea kuhusu mambo mbalimbali, jinsi ambavyo unaweza kukuza nywele yako na jinsi ambavyo unaweza saidia nywele zako zikaweze kuweza kuota pia kwa haraka na pia kuweza kujaza nywele yako. Kwa hivyo siku ya leo nimekumbuka kitu. Nakumbuka kwamba nilikuwa nimeambia kuhusu maji ya vitunguu. Kwa kweli maji ya vitunguu mimi nimeyatumia kwa muda, na yaani ukiyatumia vizuri kwa maendelezo yatakusaidia. Na kuna kitu ambacho nimekumbuka leo na kinahusu namna ambayo unaweza kuyatumia yale maji vizuri kwa usahihi ili yakaweza kukupa matokeo. Sasa najua kwamba yale maji yanaweza kusaidia, lakini kama unataka pia kwa matokeo ya haraka, hakikisha kuwa hayo maji unayachanganya na mafuta. Na kimahususi mimi, yani ningeweza kupendekezea mafuta yale ambayo unaweza kuyatumia. Kwangu mimi mafuta ambayo nimekuwa nikiyatumia ni haya mafuta ya mnyonyo, sijui ya mnyonyi, yani castor oil, yani ya mnyonyo, sijui ya mnyonyi, castor oil. Haya mafuta ukiangalia hivi yani ni mazito. Haya mafuta ukiangalia hivi yani ni mazito. Haya mafuta ni mazuri sana. Na unajua kwamba haya mafuta pia yanasaidia nywele zako kuweza kuota. Na pia kazi yake kubwa, haya mafuta yanasaidia nywele zako kuweza kujaa. Yaani mtu ambaye ana nywele ambazo ni nyepesi chache, yanasaidia nywele zako kujaa. Kwa hivyo ukichanganya haya mafuta na maji ya vitunguu yanaweza kukupa matokeo bora sana. Haya, angalizo. Najua kuwa kule sokoni kuna aina nyingi za haya mafuta, yani kuna mafuta meusi ambayo watu pia wananunua. Nakumbuka kuna mtu aliniuliza kwamba vipi kuhusu mafuta meusi nayo, yani kuna yale haya aina ya castor oil ambayo ni meusi. Na nakwambia yale mafuta yani meusi ya castor ambayo ni yani original, ni it's very expensive. Bei yake ni kali sana. Bei yake ni kali sana. Inaweza kuwa huko 20,000 na au 30,000. Yaani bei yake ni kali sana sana. Na ninashangaa kuwa kuna watu ambao wanauza mafuta meusi ambayo bei yake ni nafuu. Kuna muda mimi nimenunua mafuta meusi na nilishangaa, yani niliyakuta mahali yanauzwa kwa bei nafuu sana. Alafu nikaona mbona haya mafuta mimi mwenyewe nimeshindwa kuyanunua. Hey, nikayanunua. Nikafika nyumbani. Hey, na sijui niliyanunua 10,000, nikafika nyumbani. Yaani kufungua yale mafuta, nikijaribu kuyanusa hivi, harufu yake yananuka kama oil hivi, sijui wamechanganya na grease au nini, yani sielewi kuna vitu wanachanganya navyo. Haya, wakati wa kuyatumia mafuta, yani ukiguza hivi yananata yani. Alafu huku chini kuna vitu vipo huku yani vyeusi ambavyo yani havieleweki. Kwa hivyo wale ambao mnanunua mafuta yale meusi, nawaambieni, yani kuwa makini. Kuwa makini, usinunue kitu ambacho kitakuja kukuletea madhara kwenye nywele yako. Sawa, kuwa makini. Na kuna baadhi ya maduka ambao wanauza haya mafuta ambayo sio meusi. Haya mafuta ambayo najua wengine wanafikiria meusi ndio yanaweza fanya kazi. Najua kuna mafuta meusi ambayo ni original pia yanafanya kazi. Hasa ukienda kwenye supermarket hizi kubwa kubwa utapata yale mafuta meusi, hata utaangalia bei yake utaona. Na Ukipata yale ambayo sio meusi pia yanafanya kazi. Na unajua kitu kimoja nimewaambia kuwa yani, ili ukaweza kupata mafanikio unahitaji kuwa mvumilivu na unahitaji kuwa kufanya kwa mwendelezo. Yaani hii haihusu tu hata nywele peke yake, yaani kwa mambo mengine katika maisha yako, ili ukaweze kufanikiwa unahitaji uvumilivu na unahitaji kuwa na mwendelezo na hauhitaji pia kujilinganisha. Yaani unaweza ona mtu nywele zake ni nzuri, haujui kuwa imechukua muda gani na amefanya nini kufikia pale. Unajua kuna watu watakwambia kuwa fanya hili kwa siku moja, ukiamka hivi nywele yako itakuwa nyingi, itakuwa imekua, ambapo ni uongo. Haiwezi kuwa hivyo. Nywele ni kazi, wacha nikwambie ukweli, ni kazi yani. Yaani ni kazi sana sana sana. Sasa unajua watu wengine mara nyingi wanafanya hivyo kwa sababu wale wamelipwa, wanafanya promotion. Unajua watakuwa wanapromote bidhaa za watu. Sasa wewe unaona hivyo unafikiria ni ukweli. Haya, unanunua kile kitu ambacho walikuwa wanasema kwamba kitakuza nywele yako kwa siku moja au usiku, unaona hakifanyi, unakufa moyo. Usiwe mtu ambaye yani kile kitu unachokiona mtandaoni usifikirie ni ukweli. Asilimia kubwa ya mambo ambayo yapo mtandaoni utakuta kuwa ni uongo. Watu wanaishi maisha ya uongo. Ukiangalia mtandaoni jinsi ambavyo mtu anaposti vitu, anapakia, ukija katika uhalisia, yani maisha yake ni tofauti sana. Unaweza ona mtu mtandaoni kaposti yupo sehemu mbalimbali, anasafiri, mara anaenda Dubai, anaposti labda yupo na maisha mazuri, yupo na magari, anaposti maybe yupo hotelini, yani sehemu kubwa kubwa, na labda ni mtu ambao unamfahamu, labda rika lako, mmesoma naye, mmekula naye. Sasa unaona hivyo, unaanza kujilinganisha, unaona sasa mbona fulani yuko hivi hivi na ni rika langu, nimemfahamu. Yani unaanza kuwa na pressure na haujui katika uhalisia, hujui ni nini anachokifanya, au wakati mwingine ni promotion, wakati mwingine si uhalisia. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye kila kitu unachokiona mtandaoni unakichukulia kuwa ni cha kweli. Lazima ukaweze kudadisi, ukaweze kujua ukweli kwanza. Sawa sawa. Usiwe na pressure, kuwa mvumilivu na kuwa mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii, na pia ukiwa na mwendelezo na utafanikiwa. Asanteni sana kwa kutazama hii video yangu, na kama hauja subscribe unaweza subscribe pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia ukaweze kuacha ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section, na pia usisahau kugonga like kwenye hii video. I'll see you in my next one.